السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي والله أنا في الدنيا وديعة وغدا سأمضي عابرا في رحلتك. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك يا من يهار الفهم في قدرتك، وتطلب النفس هما طاعتك وتخشى عن الناس سنة طلعتك، وكل ما في الكون من صنعتك. وبعد، أيها المباركون، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر حدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت حمير. صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, katika wiki iliyopita nilisema kwamba leo darsa yetu tutakwenda tutamuona mtu mweusi, na kwa vile tutakuwa tu wenye kuweka ahdi, basi wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, zitimizeni hizo ahadi mnazoziweka, kwa sababu ahadi ni jambo ambalo mutaulizwa. Kwa nami sitaki kwenda mbali ya ile ahadi niliyoiweka kwamba tutakwenda tutamuona mtu mweusi. Na kwa nini leo tukamwangalie huyu mtu mweusi? Itakuwa pana ibra kubwa sana inayopatikana ndani yake huyu mtu mweusi, ambayo inataka kuja kwetu, hususan wazazi wa Kiislamu kwa watoto wao. Watukufu wa Islam, kwa huyu tunayetaka kwenda kumzungumza, basi tutapiga hatua zetu kumtizama katika mambo mawili. Jambo la mwanzo, tutatizama hekima alizokuwa nazo huyu mtu mweusi. Jambo la pili, tutatizama wasia alouacha huyu mtu mweusi. Pana fadhila kubwa sana zilizotokezea kwa huyu bwana, kiasi kwamba zimekuja ikhtilafu nyingi sana kumhusu huyu bwana. Hal kana nabiyan au abdan salihan min ghairi nubuwa. Sasa huyu mtu ambaye tunataka tumzungumze leo alikuwa ni mtume au ni katika waja wema tu wasiokuwa mitume? Hili ndilo lengo letu tunalotaka kwenda kuliona. Lakini lengo kuu ni wasia na hekima zake alizoziwacha huyu bwana katika asri yake na kwa mtoto wake aliyemzaa. Hili ndilo lengo ambalo leo majlisi yetu itatabahar nalo. Ikhtalafa alulamau ala hadha ar-rajul hal kana nabiyan au abdan salihan min ghairi nubuwa. Zimekuja ikhtilafu nyingi sana kwa watu waliopita huko wema, walikuwa wanazungumza huyu mtu alikuwa ni mtume au huyu mtu alikuwa ni katika waja wema lakini si katika mitume. Ikhtilafu zikagongana baina yao, kwa kila mtu anakuja na rai zake. Na kutaka kumzungumza kwangu mtu huyu leo, kwa sababu wazazi wa Kiislamu sasa hivi wameacha katika majumba yao ile tarbiyatul wasiya, adabu ya kuacha wasia katika nyumba sasa hivi imeondoka moja kwa moja. Ndio nikasema bora zaidi tumzungumze huyu bwana na ule wasia alouacha. Huwa ninajiuliza masala katika akili yangu kila nikikaa, hawa wazazi labda itakuwa wanawahofia watoto wao ndio maana hawawaambii, au hawa wazazi labda hawana wakati ndio maana hawana wakati wa kuacha wasia kwa watoto wao. Wakati Mtume anasema asilale mmoja wenu katika nyumba ya kwake isipokuwa ameacha wasia, japo kwa kuandika na kuweka chini ya mto, lakini bado atakuwa kaacha wasia katika nyumba yake. Jambo la wasia ni jambo zito sana, mpaka hiyo Qur'ani yenyewe, aya za Mwenyezi Mungu zinatuhusia kuhusiana na wasia, na wasia huu wanaupata walioamini tu peke yao na wakafanya matendo mema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Wanadamu kweli wapo katika hasara iliyokuwa kubwa sana sana sana, wanadamu hao. Isipokuwa wasiokuwepo katika hiyo hasara ni watu aina mbili: alladhina yatawasawna, wanahusiana bilhaqi, na halafu wanahusiana katika kumwamini, kuiamini siku ya mwisho na kufanya matendo mema. Basi Imam Shafi rahmatullahi alayhi anasema law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum, lau kwamba Mungu asingeliteremsha sura nyingine yoyote isipokuwa hii suratul Asri, basi kweli ingelitutosha sisi, kwa sababu kuna mambo ambayo yameelezwa ndani yake yameyafanya yote ambayo tunayafanya sisi yamo pale, kwa sababu tunahusiana haki. Hapa tupo tunaelezana haki, tunahusiana na kufanya matendo mema. Hapa tupo tunahusiana na matendo mema. Hakuna hata mmoja atakayekuwa yule mu'min, mudarris, muallim atawahusia watu wake jinsi ya kupoteza njia. Iliwahi kutokezea kisa kimoja kule Masri. Kuna bwana mmoja alikuwa ni katika makafiri, amekwenda kusoma chuo kimoja kinaitwa Al-Azhar, chuo maarufu sana kile pale Masri. Chuo kile ukiingia mlangoni pameandika kamithluka kathirun, yani mfano wako wako wengi humu ndani.
Kwamba we Mkristo kafiri unataka kuja kuchukua elimu ya Waislamu ku, basi humu ndani wamo wengi. Kwamba wewe ni hodari uko nje, huku ndani pia wako mahodari zaidi yako. Kuna huyu kafiri kaenda kusoma basi katika hichi chuo kilichomo humu ndani Al-Azhar. Baada ya kupata elimu yake moja kwa moja akaenda katika kijiji kimoja kilichokuwepo pale Masri. Akafundisha watu namna gani ya kuijua njia sahihi. Akawaongoza kwa jinsi alivyowaongoza. Siku moja akasema leo nitapata safari, akawaaga watu wake wa pale msikitini na kwenda zake. Watu kweli walimpenda sana yule bwana aliyekuwa ni mudarris, wakiridhishwa naye kweli kweli namna anavyofanya darsa pale ndani, lakini alikuwa akiongoza watu katika sawa as-sabil. Wakamisi siku moja wakasema tukamtafuteni, amepotea muda mwingi sana. Wakaenda kumtafuta mpaka mjini Misri. Walipofika wakaulizia, tunamtafuta shekhe fulani na picha yake hii hapa. Watu wakiitizama, huyu shekhe, ushekhe kaupata wapi huyu? Huyu sisi tunamjua ni kafiri mkubwa tena fajir, ana ushekhe? Anasema bwana, huyu ni shekhe mkubwa, tuonesheni yupo wapi. Nendeni katika kanisa lile pale, mtamkuta anahubiri ndani. Walipofika wanamkuta yupo juu ya kiriri anahubiri yule bwana. Baada ya kumaliza mahubiri yake, wale watu wamestaajabishwa na anachokifanya, wakamfuata wakamuuliza, sasa kwa nini ulikuwa unatufundisha sisi njia sawa, wewe unapoteza watu na wakati unajua? Anasema mimi katika dunia sihitaji chochote isipokuwa ninachohitaji ni mali tu. Nimejua nikija na dini ya Uislamu kwa kwenu na nikiwa nimeifahamu dini ile, nyinyi mtanikubali na mtanipa katika vile mtakavyonipa. Nimepata faida kubwa sana wakati nilipokuja kuwa shekhe wenu, lakini ninakuapieni kwa Mwenyezi Mungu, mimi si shekhe, bali mimi nimesoma katika Al-Azhar hii hapa, nimemaliza kusoma pale nikarudi katika sehemu niliyotokea. Lakini angalia, hakupoteza watu kwa ile dini aliyokuwepo nayo. Kaenda kuambia jamani, njia sawa ni hii hapa. Basi na wewe toka leo mfuate mtoto wako au familia yako kwa ujumla, waambie sasa hivi nataka kukupeni wasia. Mimi katika hii dunia si lolote si chochote, nimetoka katika sehemu mbili za utupu, na kuachieni wasia watu wangu kwamba mimi wakati wote nitaiaga dunia. Basi fanyeni yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu, mtapata pepo. Hiyo pepo wameandaliwa ni kina nani? Uiddat lilmuttaqin, walioandaliwa ni wacha Mungu. Toeni zaka, iwe kwa dhahiri iwe kwa siri. Waambie watu wako nyumbani, na zuieni hasira zenu pale mtakapokuwa mmepata ghadhabu. Wasameheni na watu, fanyeni na ihsan. Basi hapa utakuwepo huko katika wasia, umeuacha wasia mkubwa sana, kama huyu bwana anayeitwa Luqmanul Hakim aliyeacha wasia katika nyumba yake. Lakini kabla sijaingia katika kueleza zile aya nilizozitanguliza pale awali, kwanza nataka kukuonesheni man hadha rajul, nani huyu mtu? Kwa sababu siku yoyote au siku zote mtu usipomjua huwezi kumpa thamani stahiki inayostahiki, au thamani stahili inayostahiki huwezi kumpa, kwa sababu huwezi kumjua yule mtu. Yaweza akapata mitihani njiani ukamwacha. Sasa nataka kumuonesha huyu Luqmani yeye alikuwa nani, alafu mwisho ni kuonesheni wasia aliyouacha katika nyumba yake, na hasa hasa kwa mtoto wake aliyekuwa amemzaa. Nimezungumza kwamba zimekuja ikhtilafu, lakini ikhtilafu hizi zilizokuja kwa maulama ala qaulaini, yani ikhtilafu zao zote zimekuja katika kauli mbili. Ikhtilafu yao ya mwanzo iliyokuja watu kwa huyu Luqmanul Hakim, walikuwa wanasema alikuwa ni mtume, na ikhtilafu ya pili alikuwa ni katika waja wema. Tuangalie aktharuna ala thani, wengi katika makundi haya mawili wanasema vipi? Tuangalie nini wanakisema hao watu wengi katika makundi haya mawili. Abdullah ibn Abbas, habrul umma. Abdullah ibn Abbas huyu ni kijana wa Sayyiduna Abbas ibn Abi Talib, na Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib huyu alikuwa ni ammi yake Mtume.
Kwa hiyo huyu Abdullahi ibn Abbas ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikamata kichwa chake huyu kijana anayeitwa Abdullahi ibn Abbas, akasema Allahumma allimhu, Allahumma allimhu ilmat alfiqh. Mwenyezi Mungu mfungulie huyu, tena mfunze tawili wa tafasil, aweze kuitafsiri Qur'ani nje ndani. Basi mwenyewe anasema katika kauli zake huyu Abdullah ibn Abbas baada ya kuombewa dua ile na Mtume, hakuna katika aya iliyoteremka isipokuwa anaijua wapi imeteremka, hakuna katika aya asiyoijua tafsiri yake nje ndani, na kama ipo aya hiyo basi aitwe sehemu hiyo aende akasome, na yupo tayari kupiga magoti kwa mtu huyo na akasoma. Basi Abdullah ibn Abbas alikuwa ana kauli yake kumhusu huyu bwana. Na Abdullah ibn Abbas Waislamu ni tarjuma wa Qur'ani, ameitafsiri Qur'ani nje ndani. Au wote wanaoitafsiri Qur'ani katika maulama basi wamesoma kwake huyu Abdullah ibn Abbas, wanaitizama kwake tafsiri yake ya Qur'ani huyu Abdullah ibn Abbas, alafu wanaenda kwa maulama wengine kama kina Hafidh ibn Kathir na maulama wengine waliotafsiri Qur'an. Anasema Abdullah ibn Abbas kumhusu huyu Luqman, kana Luqmanun qasiran aftasul anfu min nuba. Kwanza huyu Luqmani tunaitaka kumtaja leo alikuwa ni mtu mfupi, halafu pua yake imelala hivi. Manake watu wote jamhuri ya aftasul anfia, yani waliokuwa pua zao zimelala, au ni watu weusi au ni watu kutoka Afrika. Ni wengi tu katika hao, lakini sio wote. Aftasul anf qasiran, alikuwa ni mfupi kwanza huyo Luqman, alafu pua yake ni ya mlalo. Huyu ni Abdullah ibn Abbas, tarjuma mkubwa wa Qur'an, anasema kumhusu huyo Luqman. Tumwangalie mwanachuoni mwingine. Na mwanachuoni mwingine hapa tunakwenda kumwangalia anaitwa Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair huyu ni mtoto wa Zubair ibn Awam. Na Zubair ibn Awam alimuoa Bibi Asma bintu Abi Bakr as-Siddiq. Asma ni mtoto wa Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr as-Siddiq ni katika ashara mubashira bil janna. Zubair ibn Awam ambaye ni mkwewe ni katika ashara mubashira bil janna, watu 10 waliobashiriwa pepo na wao wawili hawa wamo. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair ni mtoto wa Zubair ibn Awam. Basi huyu Abdullah ibn Zubair siku moja alimfuata Abdullah ibn Jabir al-Ansari, na huyu naye pia ana hadithi yake. Abdullah ibn Jabir al-Ansari baba yake mzazi anaitwa Jabir al-Ansari. Baba yake alikwenda Madina wakati huo Uislamu haujaingia, alikwenda Makka wakati huo Uislamu Madina bado haujaingia. Amekwenda Makka wakafanya bai'a, yani kukubaliana baina ya mtume na wao kumpokea katika ardhi ya Madina. Katika ule msafara Jabir al-Ansari yeye alikuwemo na mtoto wake huyu tunayemtaja hapa Abdullah, alikuwa ni mdogo wakati huo. Siku moja wakati wanarudi zao Madina, wanatoka zao Makka, njiani Jabir al-Ansari alikuwa anatembea kwa miguu. Anatembea, watu wote wako juu ya vipando, yeye anatembea kwa miguu kutoka Makka kwenda Madina. Watu wakamuuliza, lima tamshi birijilaik, mbona unatembea kwa miguu na pembeni yako kuna kipando unacho hapo? Anasema, nina maana yangu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume anasema, man ghabbara qadamahu fi sabilillah harrama Allahu alayhi an-nar, yoyote mwenye kuruhusu miguu yake iingie vumbi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamharamishia yeye moto wa Jahannam. Kwa hiyo nami nimetaka niharamishiwe moto wa Jahannam kwa sababu sitaki kuingia huko. Ndio maana nairuhusu miguu yangu ingie vumbi, kwa sababu nafanya hii jihadi ya kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe kule nyumbani unapotoka kila siku ya Ijumaa tano au na siku nyingine Unaposema mimi nakwenda zangu sasa hivi darsa, unaruhusu miguu yako iingie vumbi kutoka hatua zako. Mungu anaziharamisha hatua zako hizo kutokamana na vumbi lile uloingia na moto wa Jahannam. Hakuingizi abadan, bali lile vumbi litasema ya Rabbi ghfir lahu, msamehe huyo, alikuwa anafanya kadha katika dunia kwa ajili yako biidhnillah. Basi Jabir al-Ansari, mtoto wake anaitwa Abdullah ibn Jabir, aliwahi kuulizwa suala na huyu Abdullah ibn Zubair. Alimwambia Abdullah ibn Zubair, anamwambia Abdullah ibn Jabir, ma intaha ilaikum min sha'ni Luqman, hivi nani katika nyinyi atanipa shakli yake huyu Luqman, alikuwa kuwaje? Nataka kujua habari zake Luqman. Basi Abdullah ibn Jabir akamjibu Abdullah ibn Zubair akamwambia, kana Luqmanun, alikuwa huyu Luqmanu abdan habashiyan najjara, ni mtu Mhabeshi. Mhabeshi ni watu kutoka Ethiopia. Yule kule anasema aftasul anf, anapua ya mlalo. Kwa hiyo tunajua kwamba wanotoka Ethiopia ni Waafrika na Waafrika wote wana pua zilizolala. Alikuwa si katika Waarabu. Kauli yake huyu Abdullah ibn Jabir anayomjibu Abdullah ibn Zubair, akamwambia tena, a'tahu Allahu alhikma wa mana'ahu nubuwa, Mungu kampa hekima lakini alichomnyima ni utume. Maana yake alikuwa na hekima tu, hakupewa utume. Tunathibitishiwa hapa jambo jingine, alikuwa ni mweusi, kapewa hekima, hakupewa utume. Na watu weusi wanapata tabu sana duniani, labda katika asri yetu ya leo na hata zamani pia. Manake Bilal ibn Rabah alikuwa akiitwa Ghurab Mahja Maula Umar ibn Khattab, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa baada ya Uislamu kuupata. Basi akikaa katika kikao chake anachodarsisha watu, watu wanasema wallahi kaannana raaina alghulab jalasa maana, kana kwamba tumemuona kunguru amekaa na sisi, mtu mweusi. Basi kuna mtu mmoja aliwahi kutukanwa sana kwa weusi wake, akakashifiwa sana wakati wa matabiin, akatoka mabio yule bwana. Anasema Abdullah ibn Harmala, mwanafunzi wa Sa'id ibn al-Musayyib, akaja yule mtu mabio, jaa rajulun aswadun ila Sa'id ibn al-Musayyib, kaja mbio kwa Sa'id ibn al-Musayyib wa huwa yashtaki, huku anashtakia watu wanita mweusi mtaani, nimechoka kushtakiwa maneno haya kila siku kukicha. Sa'id ibn al-Musayyib akaonesha sura ya tabasamu katika uso wake, akamwambia la tahzan min ajli annaka aswadu, usihuzunike ati kwa sababu wewe ni mtu mweusi. Fa innaka khairun min thalathati Sudan, wewe ni bora katika weusi watatu. Ni kina nani ya weusi watatu? Wa kwanza Mahja Maula Umar ibn al-Khattab, wa pili Bilal ibn Rabah, wa tatu Luqmanul Hakim. Hawa wote walikuwa ni katika watu weusi. Watukufu wa Islam, kuwa mweusi si ajabu. Hizi ni katika alama tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika Qur'ani anasema ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, tumekumbeni kutokamana na baba mmoja Adam wa Hawa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukakujalieni nyinyi makabila mbalimbali, rangi tofauti, nchi tofauti, kila kitu kimekuja na ikhtilafu zake. Hakuna ubora wa hayo. Mbora hasa ni yule ambaye mcha Mungu. Siku moja Mtume akiwa anadarsisha, akaja bwana mmoja, sahaba mkubwa katika masahaba wa Mtume, akatizama katika zile safu wapi akae, akamwona bwana mmoja mweusi, akamwambia we rudi nyuma, rudi nyuma, nikae mimi hapo, rudi nyuma. Mtume akamwita, hebu njoo watizame hawa watu wako. Akawatizama yule bwana na wapo, akawatizama, akamwambia hadha abyadhu wa hadha aswadu wa hadha ahmaru, huyu mweupe, huyu mweusi, huyu mwekundu, la fadla minhum, hakuna fadla yoyote illa liman ittaqa, isipokuwa kwa mcha Mungu tu.
Ndio kuna fadhila. Usimuondoe ati kwa sababu yeye ni mtu mweusi. La fadla liarabiyin wala liajami, kullukum adama wa adama min turab. Hakuna fadla yoyote kwa mtu aliyekuwa Mwarabu au mtu Mwajemi au mtu mweusi, nyote ni Adam, na Adam ameumbwa kutokamana na mchanga. Usihuzunike ati kwa sababu unaitwa mtu mweusi, abadan abadan. Wewe ni bora katika watu watatu, Bilal ibn Rabah, Mahja pamoja na Luqmanul Hakim. Na huyu Luqman jina lake hasa anaitwa Luqman ibn Anaqa ibn Sadun, ndio jina lake ambalo baadhi ya maulama kama kina Suhaili wanamtaja kwa jina hili, Luqman ibn Anaqa ibn Sadun. Na yule mtoto wake ambaye alikuwa akimuhusia alikuwa akiitwa Tharan ibn Luqman ibn Anaqa ibn Sadun, alikuwa akiitwa kwa jina kama hilo. Lakini twendeni tukaangalie fadhila zake. Siku moja kwa hekima yake Luqman, maana Mwenyezi Mungu kampa hekima. Na vipi Luqman alipewa hekima? Hapa nafunza jambo moja litakalokuja kwenu wazazi. Kwanza, kuwa na hekima kabla ya wasia wako. Kuwa na hekima ndipo ule wasia wako upange vizuri katika kuwahusia watoto wako pale nyumbani. Hekima, jambo la mwanzo. Yu'tal hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Hekima anapewa na Mwenyezi Mungu mtu, Mwenyezi Mungu humpa hekima mtu anayemtaka, na mwenye kumpa hekima basi kapewa hekima nyingi, anapewa fadhila nyingi. Wal hikma an taf'alu shay'in alladhi yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi wa fi alwaqti alladhi yanbaghi. Hekima ni kufanya jambo lifalo, position ifaayo na wakati unaofaa. Yani an tudaa shay'in fi mahalliha, kuliweka jambo katika position inayotakikana. Hapo tutakuwa tunazungumza hekima. Hili suala linatakiwa kuwepo hapa, basi litawepo, utakuwa umefanya hekima. Inaweza ikawa ni kwa vitendo au kwa maneno. Basi panga wasia wa hekima kuwapa watu wako. Luqman alikuwa ni mchunga mbuzi. Siku moja alikuja mtu akampa mbuzi. Ya Luqman, idhbah lana hadhihi shata. Luqman, hem tuchinjie huyu mbuzi. Fadhabahaha, kachukua kisu Luqman akamchinja. Akaambiwa akhrij minha atyaba mudghataini fiha, hebu toa kwa mbuzi huyo nyama mbili zilizokuwa nzuri. Fa akhraja al-lisan wal qalb, akatoa moyo na ulimi. Akapewa mbuzi mwingine, yule kamweka pembeni, tuchinjie na huyo hapa Luqman. Fadhabahaha, akamchinja. Akaambiwa akhrij minha akhbatha mudghataini fiha, hebu toa nyama mbili mbaya mbovu, hatuzitaki, zitoe. Fa akhraja al-lisan wal qalb, na mara ya pili akatoa ulimi na moyo. Watu wakamuuliza, amartuka an takhruja akhbatha mudghataini fiha fa akhrajatahuma wa amartuka an takhruja atyaba mudghataini fiha fa akhrajatahuma, tumekupa amri tutolee sisi nyama mbili mbaya umetutolea, tukakwambia tena tutolee nyama mbili zilizo nzuri ukatutolea, una maana gani? Luqmani akawajibu, laisa min shay'in akhbatha minhuma idha khabutha wa laisa min shay'in atyaba minhuma idha taba, hakuna kitu kizuri kitakachopata uzuri kama viwili hivyo, ulimi na moyo, na hakuna kitu kibaya kitakapopata ubaya kama viwili hivyo, ulimi na moyo. Moyo unapotaka jambo, basi ulimi hauna sababu ya kulikalia kimya lile jambo. Moyo unapochukia jambo, na ulimi hauna sababu wa lile jambo kulitamka kwa kutokulipenda kwake. Kwa hiyo ulimi na moyo, hivi vitu vinafanya kazi moja na katika wakati ulio sawa. Basi angalia ulimi wako na moyo wako, je, unavyovipenda vinafaa na usivyovipenda vinafaa au havifai? Hiyo itakuwa ni katika kazi yako. Luqman aliwaonesha hekima zake. Anasema Abi Qatada, siku moja Luqman, khayyara Allahu Luqmanu bilhikmata wan-nubuwa. Luqman aliletewa hekima na utume. Chagua kimoja Luqman, choose the best for you. Chagua kilicho bora kwako wewe. Luqman fakhtara alhikma ala an-nubuwa, akachagua hekima, akasema utume sitaki, nitachagua hekima tu, lakini utume sitaki.
Usiku amelala Luqman, jaahu Jibril farasha alayhi alhikma, kaja Jibril akazimimina katika akili yake, katika mwili wake hekima, kammiminia hekima Luqmanul Hakim. Fa asbaha yantiku biha, akapambaukiwa anazungumza mtu mwenye hekima kama yeye hakuna. Kapambaukiwa anazungumza hekima kama yeye hakuna, wallah. Basi Luqmanul Hakim watu wakamuuliza, kaifa ikhtarta alhikmata ala an-nubuwa waqad khayyaraka rabbuk, vipi umechagua utume, umechagua hekima ukaachana na utume? Mungu kakupa chosen, chagua, unaacha utume unachukua hekima. Na yeyote atakayepewa utume automatically atapewa na hekima, lakini atakayepewa hekima si kwamba lazima apewe na utume. Luqmani akawajibu, naam, nimefanya hivyo maksudi. Innahu laisa, au anasema innahu law arsala ilayya binnubuwa, lau kwamba mimi ningelitumwa kwa utume, azmata, ningelikuwa nina azma kubwa kweli kweli. Na azma hiyo ni azma gani? La rajautu alfawza minhu, au la rajautu fihi alfawza minhu, ningelitaka kufaulu sana, kwa sababu mitume wengine wengi walifelifeli, ndio maana kunaletwa mitume wengine. Sasa na mimi nahofia kuchukua utume kwa sababu nitakuwa na pupa ya kutaka watu wafuzu sana katika mambo yao. Kila atakayekuja na tatizo gani, kwa vile mimi ni mtume nitamwombea. Wa kuntu arju an aquma biha, ingawa kwamba nilikuwa nataka kusimama lakini nikaacha. Fakhayyara Allahu minni, Mwenyezi Mungu akaniletea mimi. Fakhiftu an ud'ifa an nubuwa, nikahofia kuwa dhaifu sana katika utume, ndio maana sikuchagua. Fakanat alhikmata ahabba ilayya, hekima zikawa ndio zenye kupendeza sana kwangu kuliko huo utume. Moja katika siku, kutokamana na Mwenyezi Mungu kamjaza hekima Luqman, alikuwa amekaa katika kiti, wa huwa yudarrisu nnas, huku akiwatolea darsa watu. Kuna mtu majhuli akaja pale, akamtizama sana Luqman, akamwambia, alasta Luqman, wewe si Luqman? Akamwambia, naam, ana Luqman. Alasta tar'i ma'i alghanam fi makanin kadha, wewe sio ulikuwa unachunga mbuzi na mimi kule? Akamwambia, naam ana. Fama alladhi balagha bika huna, kitu gani kilichokufikisha hapo? Mbona imekuwa hivi, watu wamekuzongea wanasikiliza kauli zako? Akamwambia, naam, mambo ni matatu tu. As-sidqul hadith, kwanza kauli zangu mimi nasema kweli. Wataraktu amma la ya'nini, na nimeachana na mambo yaliokuwa hayanihusu. Wahifdhu jari, alafu nimemhifadhi jirani yangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kanipa hivi. Alikuwa ni mchunga mbuzi na alikuwa na marafiki kibao. Siku nyingine pia alikuja mtu, waqafa rajulun inda Luqmanul Hakim wa huwa yu'jabu alayhi, kasimama mtu mbele huku akistaajabu sana mbele yake. Akamwambia, hal anta Luqman, wewe ni Luqman? Anamwambia, naam ana Luqman. Hal anta abdu bani Hashas, wewe ni mja kutoka katika Bani Hashas? Anamwambia, naam. Hal anta ra'i alghanam, ulikuwa unachunga mbuzi? Anamwambia, naam. Hal anta aswad, wewe ni mweusi? Luqman akamwambia, fa amma sawadi fa dhahiru, weusi wangu unadhihirika. Sasa unaniuliza nini? Fama al-amru alladhi yu'jibuka anhu, sasa jambo gani linalokustajabisha nalo sana wewe? Anasema jambo linalolistajabisha sana kwako Luqman, watu nnasu bisatak wa ghashyahum babak wa radahum biqawlik, yani hakuna kikao chochote utakachotoka pale isipokuwa watu wamewafikiana. Watu nnasu bisatak, anayekaa na wewe lazima wamewafikiana. Anayegombana huko wakija kwako wataondoka wamesulihishana matatizo yako. Siku hizi nakugundua hivyo, watu wanauzingira mlango wako hapo, ukitoka tu unazungumza nao wanaridhika na kauli zako. Hilo ndilo linalolistaajabisha sana kwako. Umebadilika ghafla. Nini kilichokubadilisha? Zile hekima ndizo zilizomfanya abadilike Luqman. Basi katika mazungumzo yake yule bwana akamwambia, in dhaghaita ila ma aqulu laka kunta kadhalik, mbona hayo mambo ni mepesi sana, Na wewe una uwezo ukawa kama hivyo, lakini nitakwambia sababu zilizonipelekea mimi kufika huko. Sidqul hadith, hifdhu jari, hifdhu farji, kaffi lisani, ukrimati adhaifi, wa taraktu ma la ya'nini. Namhifadhi jirani yangu, nahifadhi utupu wangu, nahifadhi ulimi wangu, nimekirimu wageni, nimefanya msaada mkubwa kwa watu. Ndio maana watu wanavutika sana kwa hayo. Kwa unatakiwa kulijua hilo. Yule bwana akasema, wallahi na mimi nitaanza kuwa kama hivyo. Huyo ndio Luqmanul Hakim. Wallahi nikiendelea kuzitaja hikma zake naona nitamaliza darasa yote. Alikuwa ni mtu wa hikma sana, mpaka siku nyingine anamwambia mtoto wake, ya bunayya innal hikmata ajlasatil masakinu inda majalisul muluk, mwanangu, hekima zinamweka mtu aliyekuwa fakiri katika vikao vya watu matajiri. Hekima tu basi, kuwa na hekima. Muislamu, kuwa na hekima katika kupamba mapambo yako au kupanga mipango yako yote unayofanya, basi panganiza au yaegemeshe katika kulifanya jambo lako hilo kwa hekima. Walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkur lillah. Mwenyezi Mungu anathibitisha katika Qur'ani tulimpa hekima. Kumbuka Muislamu, Luqman hakutajwa na Mtume katika hadithi yeyote. Mtume kanyamaza kimya kumhusu Luqman. Luqman Mwenyezi Mungu naye katosheka kumtaja kwa hekima tu, hakutamkwa sehemu nyingine Luqman. Lakini maulama wamefanya istimbat zao, wakamtizama Luqman anatokamana na nini? Ghalidha shafatain, safaha alqadamain. Huyu mtu ndo alikuwa staili kama hiyo. Watu wa Daud walikuwa wakimzungumza sana. Watu wa Daudi Nabiullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba alikuwepo katika asri ile, wengine wakasema alikuwepo katika wakati wa Nabii Isa, lakini mtume wala Mwenyezi Mungu hawakumzungumza tena kumhusu Luqman, bali kwa hizi hekima zake. Anishkur lillah, tushukuru kwa hizo hekima tulizokupa. Waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid. Ukishukuru basi umeshukuria nafsi yako, Mungu anatosheka kwa yule mwenye kumhimidi yeye. Tuangalie wasia wake. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idh. Angalia Luqman alipoenda kumfata mtoto wake huku anamuonya, yani amemkamata mtoto wake, wa huwa ashfaqu nnasu ilayhi wa ahabbahum ilayhi, katika watu ambao wanawapenda sana mtoto wake huyu nilimtaja jina lake Tharan, anamkamata huku anamuonya mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma. La tushrik billahi ya bunayya, usimshirikishe hata siku moja Mwenyezi Mungu mwanangu, na kuhusia na hilo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe mtu mwenye kumshirikisha, atasamehe mengine pasipokuwa na shirki. Shirki atakwenda kukuadhibu. Awwalu shay'i alladhi min sab'ati almubiqati yawm alqiyama, jambo la mwanzo ambalo katika mambo saba litakwenda kumwangamiza mtu kesho kiyama, ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulman adhiman, tena shirki iliyokuwa ya bayana kabisa. Mtume anawaambia masahaba zake, msije mkaziharibu imani zenu kwa sababu ya shirki. Shirki inampoteza mtu. Akaisoma hii aya, la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hiyo Waislamu tunahusiana kwanza kwa kwenda kuwahusia watoto wetu kule nyumbani, tauhidi ikite kwanza katika nyumba. Anaanza na tauhid. Mtume miaka 13 yuko na tauhidi pale Makka, anawalingania watu tauhidi miaka 13. La tushrik billah, msimshirikishe Mwenyezi Mungu. Siku moja Muadh ibn Jabal anamuaga Mtume, Baada ya Mtume kumtuma Muadh aende zake Bani Israil kwa ajili ya kuwalingania. Muadh ibn Jabal wakati anaondoka zake, Mtume kashampa, njoo Muadh, njoo kwanza, usiende, njoo. Ukifika huko uhakikishe huambii watu suala jengine, sijui zaka, sijui saum, sijui sala. Kwanza anza na tauhidi kwao, hilo ndio jambo la mwanzo, na hapa tuko tunapeana tauhidi. Halafu unakwenda zako huko, la'allaka alla tarani ba'da ami hadha, unakwenda lakini huenda usinione tena baada ya mwaka huu. Fabaka Muadh ibn Jabal bukaan kabira, Muadh akalia sana, akalia sana mpaka akaanguka katika kifua cha Mtume. Mtume akamwambia, la tahzan, usihuzunike, siondoki kwako, bali nitaondoka kiwiliwili, vitendo, tabia na nidhamu zote zitakuwepo. Nenda Muadh. Muadh baada ya kwenda zake, safari yake ilikuwa ni nzito, kwa sababu anajua akirudi hamuoni tena Mtume. Anasema Said ibn Wahab, Muadh akaingia zake katika Bani Israil mji. Alipoingia akawakusanya watu wote kwanza. Yemen, naam, naam, Yemen. Shukran, shukran. Ilikuwa ni Yemen. Akaingia Muadh ibn Jabal. Wakati ameingia pale Muadh akawaita watu wote, akawaambia inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume, ni mjumbe kutoka kwa mjumbe wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alla ta'budu illa Allah wala tushriku bihi shay'a, msiabudie chengine chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu, wala msimshirikishe yeye na chochote. Angalia alichokisema hicho, shirki hiyo, usifanye hivyo, msiingie katika ibada za kuabudia mambo mengine. Watu wa Yemen wanapewa habari zile na Muadh ibn Jabal. Alafu akawaambia tena, wa antutiuni wala alwakum khaira, nitiini mimi. Wa inna almasira ila Allah, na hakika ya kurudi kwenu ni kwa Mwenyezi Mungu. Anasema Muadh ibn Jabal, wa ila aljannati au ila an-nar, na mtaingia peponi au mtaenda zenu motoni. Iqamatun fala daghan wa khuludan fala maut, kuna kisimamo hakina shaka huko, mtakwenda kusimamishwa. Yauman kana miqdaruhu 50,000 sanatin, siku ambazo zimekadiriwa ni miaka 50,000 tumesimama hapo. Na alafu huko hakuna kufa, maisha ya milele. Muadh ibn Jabal anawaambia watu wa Yemen, kanza na tauhidi katika mji ule. Na sasa sisi tunaendelea kupeana tauhidi, na tauhidi hiyo hiyo utaporudi nyumbani, wazazi nyote mtakaa na watoto kuanza kuwapa tauhidi. Alafu aya zikaendelea pale, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir. Tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili waliombeba tabu juu ya tabu, hususan mama. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janahaka dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Usiseme lile neno ah, mama bwana. Juraiji siku moja anasali, wakati akiwa yupo kwenye sala, ilikuwa ni sala ya sunna. Mama yake akamwita, Juraij taal, Juraij njoo. Yupo chumbani anasikia sauti ya mama yake anamwita. Juraij alikuwa ni mcha Mungu mzito kweli kweli, kama yeye hakuna katika ile ardhi wakati ule, ibada saa zote. Wakati huo anaswali swala ya sunna. Sasa swala ya sunna haina ubora, akanajiuliza katika sala, ummi wa sala, mama na sala, mal afdal, kipi bora? Huku sauti ya mamake inaita, Juraij njoo. Juraij akaendelea kuswali. Mama yake akaja akasema, wallahi Mungu akutokomeze kwa wanawake wachafu we. Mcha Mungu huyo anaambiwa hivyo na mama yake mzazi. Basi katika siku za mbele huko Huyu Juraij kutokamana na ile asri yake watu wanafanya machafu kweli kweli, akaamua kuhama, kenda zake mwituni huko, kajenga kijumba chake mwenyewe, anamwabudia Mwenyezi Mungu pale. Watu wakasema kuna mtu huko mwituni anajifahamu cha Mungu sana. Kuna mtu mmoja akatoka kwenda kumfata mwanamke ambaye alikuwa ni hawara, akamwambia mfuate yule Juraij alafu nenda kazini naye. Yule mwanamke akaenda. Kufika pale akamwambia Juraij, nimekuja nataka kufanya leo mimi na wewe, leo angalau tuwepo usiku mmoja tu. Juraij akasema maadhallah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, naomba nenda zako. Akamtimua timua mwanamke akaondoka. Mwanamke anarudi zake, akapita akamwona mchunga mbuzi. Yule mchunga mbuzi akamwambia mimi nataka tukae pamoja leo mimi na wewe. Mchunga mbuzi akasema albahtu la tataqarrar, bahati hairudi mara mbili, njoo mama, fursa yangu leo. Kila siku nachunga mbuzi, leo nitachunga binadamu. Akawepo naye mwanamke yule. Basi baada ya kupambaukiwa yule mwanamke akazaa. Baada ya kuzaa watu wakamuona, laqad ji'ti shay'an fariya, Juraij fa'ala hadha, huyu ni Juraij aliyefanya haya, anajifanya mcha Mungu kweli kweli huyu Juraij, tumfuateni huko huko. Watu wakenda wakavunja kibanda chake wakamtoa, we Juraij huna lolote, unjifaa mcha Mungu, mtoto wako huyu hapa, mzushi we, mziniji, majina kibao akampa. Basi ikifikia wakati sala tuje tuazini. Basi Juraij akawaambia kuna nini? Mtoto wako huyu usitake kujifanya huyu ajui. Akasema mimi si mtoto wangu. Au nani atakayeamini? Kijiji kizima kimekuja kushuhudia yale. Juraij akasema imurni murni an usalli rak'ataini, nipeni kwanza fursa niswali rakaa mbili. Akaswali rakaa mbili Juraij. Baada ya kumaliza zile rakaa mbili akamwomba Mwenyezi Mungu, ishhadil haq, hebu shuhudia haki hapa, kweli ni mtoto wangu au si wangu? Akaenda kwa mgusa yule mtoto, yule mtoto akazungumza akasema, abi ra'i alghanam, baba yangu mchunga mbuzi yupo kule kilimani. Watu wote wakamwelekea Juraij wakasema, da, we kweli mcha Mungu. Wakataka kukijenga kibanda kile kwa dhahabu, akasema a, nijengeni kibanda changu kwa matope yale yale, niendeleeni na ibada zangu. Huyo mtoto akashamtaja kama baba yake ni mchunga mbuzi huko. Lakini angalia, mama yake alikataa wito, mama yake alichokiomba kimetokezea. Mungu akusalitishe kwa wanawake mahawara, kapata mtihani huo. Lakini mcha Mungu Mwenyezi Mungu hamtupi hata siku moja. Man la waraa lahu la zulfa la, asiyekuwa na ucha Mungu kwa Mwenyezi Mungu hana ukaribu naye Mwenyezi Mungu. Basi tujiegemeze zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu tunapata kuona kwamba wazazi ni jambo la maana sana. Aya zikaendelea mbele, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wazazi wakikuchukua wakakupeleka katika jambo ambalo huna elimu nalo usifanye taa. Ndio maana alikuwa anasema Hafidh ibn Kathir, in kana harisan, wakiwa wanapupa ya kukuchukua wewe kuwafuata wao katika mambo ambayo huna elimu nao, hamna kufanya taa, waambie a, mimi uko siji baba. Lakini nini, sahibu umma fi dunya maarufa. Iliposhuka aya hii, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Sa'd ibn Malik. Huyu bwana alikuwa ni Muislamu, halafu birrul walidaini, lakini alikuwa anaishi Uislamu wake sirran khawfan ala ghadabi ummihi, anaishi kwa siri kweli kweli, mama yake atakasirika lau akisikia kwamba ameslimu huyu. Kwa hiyo basi Saad ibn Malik siku moja iliposhuka hii aya, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma, wakikushirikisha katika jambo huna elimu nalo usiwatii. Kaenda kwa mama yake kumdhihirishia Uislamu wake. Mama yake akamwambia, ya Saad, ma hadha alladhi araka kad ahdathta, unanionyesha nini? Wallahi la tad'anna dinaka hadha la akul wala ashrab hatta amut, kama hujaiacha dini yako hiyo unayonionyesha nayo, sili sinywi mpaka nife. Mama kakaa siku ya mwanzo ajala, na akasema, mama, nitatangaza nje kote. Wewe unasifika kwamba unawafanyia wema wazazi wako wawili, nitatangaza nje kote wewe unawaua wazazi wako, katilu umma, unaua wazazi wako. Kakaa mama siku ya mwanzo ajala, siku ya pili mama ajala, siku ya tatu mama ishamkumba njaa kubwa kweli kweli, yupo katika kitanda amelala, hana amani.
Saad ibn Malik akamfuata mama yake, akakaa chini pembeni, akamwambia mama yake, ya umma, mama, ta'lamina wallahi law ja'alaki Allahu mi'atu nafsin la kharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay'in fa in shi'ti fakuli wa in shi'ti la ta'kuli. Mama, fahamu kitu, Mungu angelikupa wewe nafsi 100 itoke moja badala ya jingine, na itizama tu zinarudi kwa Mola wangu, na zitizama tu zirudi. Siwezi kuiacha dini hii kwa chochote. Ukitaka kale, usipotaka usile. Mama akaenda zake kula, akashindwa rai na mtoto wake. Wakikushirikisha katika mambo huna elimu nao, mwanangu, leo nataka nikuchukue, kuna msala hapa ni mimi nimekaa na hajakalia msala huu toka mwaka 1970 huko nimekaa mimi pale nikavishwa taji kuwa ni king wa diningi kule. Kwa hiyo nataka ukae hapa mwanangu, na wewe nataka mimi kesho kutwa nakufa, kwa hiyo nataka ukarithi ukawe kule diningi na wewe mwanangu, wewe ndo kiongozi. Na mikoba hii hapo yote hiyo unayoiona hapo, sijai kukuonesha hata siku moja, basi yote hiyo ni ya kwako wewe, itakuwa kuanzia leo utakuwa ni mchawi rasmi. Baba unanionyesha nini hichi? Siwezi kufanya. Wasaibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema. Wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum, fata njia njema ile ambayo tumekuongoza nayo, kwetu mtarejea. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, tutakupeni habari ya yote ambayo mmeyafanya. Waislamu, huyo ndio Luqmanul Hakim. Sasa tunaendelea naye katika kuonesha aliyoyaacha kwa mtoto wake. Hapa zaidi ya sana nataka kuzichukua nafsi za wazazi wangu ambao mupo mbele yangu hapa, kukupelekeni katika kutaka kumjua Mwenyezi Mungu, bali si hivyo tu, bali kukuchukueni nadharia, kukupelekeni mpaka kwa watoto wenu leo, mwende mkawaambie haya ambayo tumeyasoma kupitia Luqman. Wala hakuna mbadala wa haya ambayo tunazungumza. Anza na wasia wa tauhid, njoo na wasia wa kumuhusia wazazi wawili, halafu njoo na wasia huu hapa tunaokwenda nao sasa. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi yati biha Allah. E mwanangu, litakapokusibu jambo ambalo dogo mfano wa mawele, labda khardal ni mawele au chembe tu ndogo ndogo, dogo tu limekukuta, ilo jambo hilo, fatakum fi sakhratin, liwe linatoka katika majabali, au fi samawati, au katika mbingu, au fi ardhi, au liwe linatoka katika ardhi, yati biha Allah, mwenye kulileta jambo hilo ni Mwenyezi Mungu. Usimsingizie fulani, mimi umaskini wangu huu jirani yangu, yati biha Allah. Mimi sifanikiwi kule kazini kule kwa sababu yule anokaa reception pale, yati biha Allah, Mungu huyo, sio yeye. Mimi mambo yangu mtaani hayawi vizuri, nasemwa sana, la, yati biha Allah, Mungu ndio anoleta. Ataina biha, yote hayo watu wanayoyasema tutayaleta sisi. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Dogo litaletwa, kubwa litaletwa, yote utayaona. Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit siku moja akiwa yupo zake anasali salatul isha, Imam akasoma suratu Adh-Dhilzala. Alipofika katika zile aya, Luqman, huyu bwana Abi Hanifa an-Nu'man akakaa katika kikao chake kile, huku anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi hafifni amali, zifanye kuwa ni nyepesi amali zangu za kheri zote. Amekaa pale anaomba, hakuacha kusema maneno hayo mpaka imepambauka alfajiri. Yule harisul masjid, mlinzi wa msikitini, mwazini anaingia msikitini, anamkuta mtu kakaa mbele kashafika. Yesu siku zote anakuwa wa mwanzo, kwa nini leo kuna mtu yupo hapa? Kufika mtu yupo katika sijida amekaa anasoma, Mwenyezi Mungu Kuna amali nitaziona mbele ya Mwenyezi Mungu kesho kiyama, zikiwa nyingine ni nyepesi, zingine ni nzito, zote nitaziona, basi zifanye zangu ziwe nyepesi. Anaomba dua hiyo, yuko katika sijida. Basi yule akamshtua, vipi mpaka sasa hivi mbona upo? Anamwambia, toka jana usiku mimi nilikuwepo hapa na kuomba jambo langu hili usimjulishe mwingine yeyote katika hawa watu. Jambo la kheri hilo. Waman ya'mal mithqala dharratin, ukifanya dogo utalikuta, ukifanya kubwa utalikuta. Basi yote hayo Mwenyezi Mungu atayaleta. Ya bunayya, basi mwanangu jua litoke sehemu gani hilo jambo litaletwa, usimsingizie fulani, ni sababu tu huyo fulani. Akamwambia tena, aqimis salata ya bunayya aqimis sala, mwanangu simamisha sala. Wa'mur bil ma'ruf, amrisha mema. Wanha anil munkar, halafu kataza maovu. Inna dhalika min azmi, wasbir ala ma asabak, subiri katika yale atakayokusibu. Inna dhalika min azmi al-umur, hiyo ni amri ya wenye kulifanya hilo jambo. Kuwa na subra, simamisha swala, jambo la mwanzo kabisa. Alilmu, alamalu bi, ad-da'watu ilay, as-sabru ala al-adhafi. Kuwa na elimu, ifanyie kazi, ilingania elimu yako hiyo. Kuwa na subra, utasemwa, kuwa na subra. Utapigwa vita, kuwa na subra. Utakashifiwa, kuwa na subra. Yote yale ambayo kwayo huyapendi yakikufika, basi kuwa na subra nayo, kwa sababu unalolifanya Mungu analiridhia. Inna zalika min azmi al-umur. Wala tusair haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, usiwafanyie kejeli watu, usiwafanyie kejeli watu. Ukipita wasalimie vizuri. Luqman alikuwa akimpa wasia mtoto wake, anamwambia, mwanangu, utakapopita katika vikao vya watu wapige silaha ya Uislamu. Silaha ya Uislamu nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watakaporejesha silaha yako hiyo, nenda kakae kitako nao, wasikilize wanazungumza nini. Wanazungumza mambo ya dunia sana hawa, wanazungumza mambo ya laghwi na fasadu fil ardh, bora mimi niinuke nende. Ukiona wanazungumza, inuka nenda zako, nenda katika vikao vingine, angalia wanazungumza nini. Wanazungumza ya kheri, kaa nao hao na wausie, wape darsa kumjua Mwenyezi Mungu. Ndio hicho ndio kikao cha kukaa we, sio vile vikao vya kukaa ukazungumza porojo lisilo na maana. Kaa katika vikao ambavyo vinapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii darsa yetu pia inahusu hayo ambayo aliyoyazungumza Luqman. Musie mwanao hayo kutoka leo. Basi akamwambia tena mwanawe Luqman, wala tamshi fil ardi maraha, usiende katika hii ardhi kwa kujidaidai. Imshi fil ardi baina bainan wastan, tembea mwendo wako wa katikati. Wala tamshi fil ardi innaka lan takhrika al ardi wala tablugha al jibala tula, usitembee kwa kujidai, huwezi kuifanya ardhi ikawa imegharikika wala kuyafanya majabali yakawa marefu. Akamalizia mwanae kwa kumwambia maneno haya, waqsid fi mashik waghdud min sautika inna ankara al aswati la sautun hamir, mwendo wako upunguze, sauti lako lishushe. Hakuna sauti iliyochukiza kama sauti ya punda. Sauti yako ishushe, maana usiwe na kibri. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri, haingii yoyote peponi kama katika moyo wake kuna chembe ndogo tu ya kibri. Siku moja anasema Abdullah ibn Qais Shammas, anasema siku moja ilikuwa imetajwa kibri mbele ya Mtume. Basi kuna bwana mmoja akasema, Mtume akasema wala tamshi, akasema wala tamshi fil ardhi ma inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, akaisoma aya hiyo. Alafu kuna bwana akasema, wallahi ya Rasul Allah inni la aghsilu thiyabi, mimi ninafua nguo yangu, yujibuni thiyabi bayadhiha, naam, nina nguo ninaifua inanifanya mimi kuwa na kibri kwa sababu ya uweupe wake. Mtume akamwambia laisa dhalika min alkibri, hicho si katika kibri. Innal kibra, hakika ya kibri, antasfahu alhaq wa taghmisu nas, kuvunja haki, kuwadharau watu. Usimdharau mtu, wote watu wako katika level sawa, huenda akawa ni bora zaidi kuliko wewe huyo unayemdharau. Usishushe sauti lako, usiende kwa kujidai. Hakuna sauti iliyochukiza kama sauti ya punda. Punda sauti yake imechukiza sana. Maulama katika istimbat zao, na hapa wazazi mkae muwafundishe na hichi kitu watoto kina sisi kule nyumbani, kwa sababu sisi ndio tunakuwa baba lao kila siku kule. Mtuambie haya maneno.
Zile sauti za waimbaji wote zile ni sauti za punda, nguruwe na mbwa. Kesho kiyama zitakuwemo. Wahum yastarikhuna fiha, wakiwemo katika hayo moto wa jahannam, watakuwa wanapiga makelele hao watu wenye sauti za punda, nguruwe na mbwa hapa duniani. Ndio hizo nyimbo zinazoimbwa tunaridhika nazo katika mioyo. Watapiga makelele, rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe Mungu tukafanya matendo mema badala ya yale maovu tuliyofanya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar fadhuku fama lidhalimina min nasir. Sikukupeni umri, kaeni humo humo, hamna kutoka duniani. Sasa tusiridhike nazo. Ankara al-aswat la sautun hamir. Utakapoisikia sauti ya jogoo omba dua kwa fadhila yake, lakini utakapoisikia sauti ya ngamia, nani huyu punda, ukisikia sauti yake punda, mtake Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Amemuona shetani yule punda, ndio maana akaamua kufanya vile. Kwa hiyo biidhnillahi taala, Waislam, tuje tena katika watu waliotumbukizwa katika shimo la moto. Ni kasas katika kasasi za Qur'an, tuje tuone walitumbukizwaje na ni ipi sababu ya kutumbukizwa kwao katika shimo la moto. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji dunya wa adhabil akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na pia kukumbushia hawapa tutakuwepo nao, kwa sababu kuna baadhi ya masahib zangu ambazo nimekuwa nao kule katika majlis hawawezi kufika hapa, wanasema tunahitaji kuona zile darsa zinazokwenda katika masjid ya Kilimani, hizo qasas al-Quran, na bali watasema sijui watatoa CD, sina uhakika hayo ni katika mambo yaliyokuwepo nao wao mikononi mwao. Kwa hiyo yote ni katika faida, tunataka zienee faida hizo kwa wengine, wala hakuna nyuma yake jambo lingine lolote la dhamira. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.